Ilikuwa ni fainali ya ligi ya Main FM Cup katika uwanja wa Kawawa uliopo Manispaa ya Kigoma Ujiji, ambako mechi kati ya BUHANDA BODA na ABOUGAZA BODA ulikuwa ukiendelea. Ligi hii inatajwa kuwa nyenzo muhimu ya kuibua vipaji kwa vijana.
Kwa mfano kama timu ya Mashujaa wamekuwa wakifanya mawasiliano na hao wachezaji na pia wanaenda kufanya majaribio, lakini pia uongozi wa soka wa Kigoma pia unakuwa unakuja katika haya mashindano. Kwa hiyo na wenyewe pia wanaona vipaji. Sisi lengo letu vipaji visiishie hapa, basi viende mbali zaidi, viende vifike mpaka kwenye timu ya ligi kuu huko, ikiwezekana waende kucheza kimataifa.
Makocha na wachezaji wanasema tangu kuanza kwa ligi hiyo imekuwa chachu ya kuibua vipaji.
Msimu ulioisha tulitokea hatua ya robo finali, msimu huu tumetokea fainali, lakini tumetoka mshindi wa pili. Sio kitu kibaya, tunaenda kujipanga, Mungu akijalia msimu ujao tutajipanga kuwa washindi.
Unapofanya hivi sio kwa faida tu ya media, unatengeneza vipaji, watoto wanaonekana, inakuwa fursa pia kwa vijana wetu. Tunaomba tu isiishie hapa.
Napenda kuwashukuru makocha wetu, benchi la ufundi kutuandaa kipindi chote hicho mpaka nafikia hatua ya leo kuweza kuibuka mabingwa. Mashindano ni bora, waendelee hivi kila siku. Mimi naamini vijana tutapata nafasi ya kutokea hapa hapa kwenda sehemu nyingine.
Asilimia kubwa ya wachezaji hao wengi ni bodaboda. Kwa hiyo wamezidi kuwapa nafasi ya kuweza kuonyesha vipaji vyao ili baadaye wanaweza kujiajiri kupitia michezo.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya Kigoma, katibu tawala Mgwanwa Nzota, amesema serikali iko pamoja na wadau wote wa michezo katika kuibua vipaji.
Nawapongeza MNFM na tuseme sisi na nyinyi tuko bega kwa bega katika kuhakikisha juhudi za kimichezo kwenye maeneo yetu haya ya kitawala yanakwenda vizuri sana. Mwaka jana mlifanya mashindano mazuri na mwaka huu mmeyaboresha. Ni imani yetu hata mwakani pia tutakuwa na michuano mizuri.
Ligi hii imedumu kwa muda wa miezi mitatu ikishirikisha timu 14 za maafisa usafirishaji, ambapo mshindi amekabidhiwa kombe pamoja na shilingi milioni 1,500,000, mshindi wa pili milioni 1 na mshindi wa tatu 500,000.